Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies, and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Habari yako ndugu Mtanzania, jina langu ni Julius Nguhulla, mwananchi wa Tanzania. Leo nimeona tubadilishane mawazo tena kuhusu masuala yanayohusu nchi yetu, hasa eneo la bandari, mikataba ya bandari. Mikataba ya bandari. Najua una hamu kusikia mikataba ya bandari, mikataba ya bandari. Message nyingi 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 nyingi, mikataba ya bandari. Nimeulizwa maswali mengi mengi mengi. Julius, mbona upo kimya hatukusikii? Mimi sipo kimya. Sipo kimya. Consultant kazi yake pia ni kutulia na kusikiliza watu wanasema nini. Sasa nimeona leo nitoke wazi na mimi niongee kuhusu mambo ya kisheria, legal aspect of port operations. Mimi si wakili, ila nimesoma maritime law, nimesoma shipping law, nikasoma legal principles in shipping business wakati nikichukua leseni yangu ya shipping ya dunia. Kwa hiyo nimeulizwa maswali mengi sana, lakini nikaona nianze na jambo moja. Tutaongea mengi sana kuhusu maswali yako ya mikataba ya bandari, lakini nimependa leo tuanze kuongea kuhusu mikataba, kuhusu sheria zinazotumika kwenye uendeshaji wa bandari, kwa sababu nimeulizwa maswali mengi. Moja ya swali ambayo ni very interesting, ambalo labda hata wewe unaweza ukawa leo unalo hilo swali. Nimeona kuna swali moja ambalo kiasi fulani ni muda mrefu ni lawama kubwa kwa bandari ya Dar es Salaam kwamba kuna kitu fulani haifanyi sawa sawa. Sasa kwa sababu ya ufahamu, kwa sababu shipping inataka maarifa marefu, maarifa ya kina zaidi, ni kama tu niseme kwamba hilo jambo ambalo inawezekana bandari ya Dar es Salaam imelaumiwa sana miaka mingi kwamba inafanya mambo ya ajabu ni kwa sababu tu ya kukosa understanding. Ni jambo gani hilo basi? Swali ni hili, ni kwamba kila meli zinafika Dar es Salaam, lakini zikifika Dar es Salaam inawezekana kwamba ile meli ikifanya kosa lolote, kwa mfano labda imeharibu miundombinu ya bandari, imeharibu maboya, imegonga ile gati, imeharibu, hata kama ni upepo umesukuma pale kwa bahati mbaya, basi mara nyingi ni kwamba mwenye meli lazima akamatwe na ilipe bandari. Lakini Watanzania wanasema na wadau mbalimbali, wao hawana shida hiyo. Shida yao ni kwamba kila meli inapofika kwenye bandari ni lazima atoke Mtanzania ambaye ni mwenyeji wa kwenda kuipokea ile meli. Huyu Mtanzania anaitwa pilot. Meli ikifika tu ni lazima Mtanzania ambaye ni mwajiriwa wa Tanzania Ports Authority, huyo ni pilot, lazima aende akaipokee meli pale nje, aingie nayo kwamba karibu mgeni wetu. Na lengo ni kwa nini? Ni kwa sababu ni lazima mwenyeji amkaribishe mgeni ili amuelekeze sehemu za kupita. Tunasema lile eneo pale la channel ni eneo hatari sana. Meli inapoingia pale ni sehemu hatari sana. Meli inaweza ikanasa kwenye tope, inaweza ikagonga yale maboya ya bandari, lolote linaweza kutokea, inaweza kugongana na meli nyingine. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tunafahamu miundombinu ya bandari yetu. Kwa hiyo ni lazima mwenyeji au pilot wa bandari aende akaichukue meli ailete. Labda nitakuwa ninaeleza sheria za Tanzania na sheria za kimataifa kwenye uendeshaji wa bandari. Leo tunashughulika tu na kuitoa pale meli nje na kuisogeza mpaka pale kwenye gati. Tuone nje ya Tanzania kinafanyika nini na Tanzania kinafanyika nini. Halafu tutajipima kwamba je, Tanzania inayofanya inakosea au haikosei. Sasa nimeanza na sheria hii inaitwa New Wales Marine Safety Act 1999. Sheria zinazoiendesha bandari zinatokana na kitu kinaitwa, sehemu zingine wanasema Port Act, kama Tanzania ni Port Act ya mwaka 2004 ambayo ni ya kizamani kidogo, inahitaji marekebisho mengi. Lakini pia sehemu zingine wamespecify kabisa, wanasema ni Pilotage Act, ndiyo inayoshughulika na kujua nini kiwekwe, nini, nani atakuwa liable meli inapopita hapo, kila mtu azingatie nini kisheria. Sasa nasoma hii New South Wales Marine Safety Act ya 1998 inasema hivi kwamba katika section 74 inasema hivi: the master of a vessel must not enter, leave or move within a piloting port with the vessel before taking on board the marine pilot made available by the pilotage service provider to conduct the vessel on its movement into the port, out of the port or within the port. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo wanasema kwamba meli inapoingia ni lazima iingie hiyo sehemu inaitwa compulsory pilotage, yani ni lazima hiyo sehemu ipate usaidizi. Kwa hiyo lazima inapoingia iwe na mwenyeji wa nchi hiyo, inapoingia, inapotoka au ikiwa katikati hapo, lazima iwe na huyo mwenyeji ambaye atamsaidia mgeni wetu kumleta mpaka kwenye meli. Lakini hao Watanzania waliopiga simu mara nyingi wanasema hapana bwana, hapa Dar es Salaam nakosea. Sasa kama kuna mwenyeji ameingia kwenye meli kumkaribisha na meli ikasababisha maafa, imegonga maboya, imegonga bandari kwenye gati pale, imeharibu miundombinu ya bandari. Kwa nini bandari ya Dar es Salaam? Kwa sababu kuna kesi zilizopita huko nyuma. Kuna mwaka fulani iligonga gati, crane ya bandari ikaharibika, mwenye meli kang'ang'aniwa kulipa. Swali, kama kuna mwenyeji ambaye ameingia ndani ya meli ili kumkaribisha mwenye meli aje kwenye gati, kwa nini basi yakitokea maafa, kwa nini mwenye meli tena alipe? Kwa nini ameongozwa na mtu wetu bwana? Ameongozwa na mtu wetu kusema karibu, pita huko, pita huko. Lakini ukitokea uzembe, tena kuna sheria zinasema hata kutokea uzembe, hiyo habari hiyo bandari hawafahamu, ni lazima walipe. Yaani ni lazima mwenye meli afanye nini? Lazima alipe. Sasa ninaomba niseme ukweli kwamba huwezi tu ukasema kwamba jibu lake ni hili. Sheria inayoongoza port operations, meli inapopita kwenda bandarini au shughuli nzima za bandari ni ziko kwenye public law. Kuna private law na public law. Sasa public law ni sheria inayowekwa kati ya inatungwa na jamhuri na serikali au na bunge, kama sema bunge, ili kuweza kuongoza kitu fulani kati ya serikali na entity yoyote, inaweza kuwa private, lakini anayemiliki hiyo sheria ni serikali. Sasa tunasema hivi kwamba nini kinafanyika? Nini kinafanyika? Ni kwa nini itokee kwamba ni lazima bandari imwajibishe mgeni aliyeingia Tanzania? Kwa nini imwajibishe mgeni aliyeingia Tanzania kama amegonga miundombinu ya bandari, hata kama ndani kuna mtu wetu? Nasema tena nitakuwa naanza na sheria za nchi zingine zinasema nini, halafu nitarudi. Kabla ya kuendelea, niseme kwamba sheria zote za nchi zinazoongoza bandari Huwa zinatungwa ili kuprotect public interest, kuprotect national interest. Zinatungwa ili kuweza kulinda maslahi mapana ya taifa. Sheria zote za bandari ambazo zinatungwa na bunge huwa zinatungwa ili kulinda maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo nikianza na hapa moja mfano ipo London. London kuna Pilotage Act ya 1913, mwaka 1913. Kuna hii Pilotage Act inayoeleza kwamba, inaeleza hivi na nukuu, inasema hivi katika Pilotage Act ya 1913 section 15(1) inasema hivi: notwithstanding anything in any public or local act, the owner or master of the vessel navigating under circumstances in which pilotage is compulsory shall be answerable for any loss or damage caused by the vessel or by the fault of the navigation of the vessel in the same manner as he would if pilotage were not compulsory. Kwa hiyo meli inapokuja ikasababisha maafa yoyote, hata kama kuna mwenyeji ameingia pilot anayeisogeza meli kuingia bandarini, akisababisha maafa yoyote atawajibika. Atawajibika master wa meli au nahodha wa meli sawa sawa na ambavyo huyo pilot asingeingia. Kwa hiyo hii sasa ni ya Uingereza inafanya hivyo, kwa sababu ukisema tu kila meli ikifika basi kama ina shida imegonga pale, kuna mtu wetu watalipa, tutalipa, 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 zitatoka hela nyingi sana ndani ya taifa. Kuna sema kwamba sasa tunamtesa mgeni, tunamtesa mgeni. Hapana, hiyo ni Uingereza, United Kingdom. Lakini sio hivyo tu, kuna kesi hii ni precedent, ni case law, kesi ambayo ishapita. Kuna kesi inaitwa Esso Benicia 300. Nasema hivi, inasema kwamba kwa nini mwenye meli awajibike kuilipa bandari? Wao katika kesi hiyo walisema kwamba firstly it is because the pilot navigates the ship as a principal, not as a servant of his general employer, because of the application of the section 15 of the Pilotage Act 1913. Kwa hiyo wakaangalia kutokana na hiyo kwamba aliwajibika kwa sababu ya hiyo section ya Pilotage Act 1913. Lakini secondly anasema the relevant provision present in section 16 of the Pilot Act 1986, which states that the fact of a ship is being navigated in an area and in circumstances in which pilotage is compulsory for it shall not affect any liability of the owner or master of the ship for any loss or damage caused by the ship or by the manner in which it is navigated. Kwa hiyo utaona kwamba anasema habari za kuwepo kwa pilot kwenye meli ambaye ni Mtanzania, lakini kule anasema ambaye ni yupo ndani ya ile bandari, ndani ya bandari za UK, haibadilishi chochote kumfanya mwenye meli awajibike, kwa sababu akiingia kwenye meli mle yeye anakuwa ni servant wa mwenye meli na sio wa bandari. Yaani yule anakuwa ana provide assistance ya mwenye meli. Kwa hiyo mwenye meli atawajibika kama kawaida. Hizo ni sheria za kimataifa. Na ipo nyingine inaitwa Tonga Port Authority Act 1998 inasema hivi: the presence of a licensed pilot does not diminish responsibility of the master. 1. Subject to the authority of the master of the ship, the duty of licensed pilot is to safely pilot the ship. 2. The master of the ship is not relieved of his responsibility of the conduct and navigation of the ship by reason of the ship being in the charge of the licensed pilot. Kwa hiyo Tonga Port Authority Act ya 1998 na yenyewe inasema hayo hayo. Ni nje kabisa ya Tanzania, ni nje kabisa huko mataifa mengine. Kwa hiyo ninaomba ndugu msikilizaji unayenisikiliza hapo, usije ukafikiri kwamba labda kuna ubaguzi fulani ambao unafanyika ili kuweza kuwatesa Watanzania, kutesa wateja wanaoingia na meli hapa kwamba lazima wawajibike. La hasha. Hayo yote yanafanyika ili kuweza kulinda maslahi ya taifa. Lakini ngoja turudi tuone, je, ikionekana sasa pande wa pili, ikionekana kwamba mwenye meli mwenyewe sawa, ameingia mgeni mwenyeji wa Tanzania kuipokea meli, lakini mwenye meli ameumia, yani meli imeumia, labda imeingia kwenye tope halafu ikapata matatizo. Je, ikipata matatizo, meli imezama kwenye tope kwa uzembe wa maelekezo ya ovyo ya pilot wa bandari yetu, na meli ikaharibika. Je, bandari itamlipa mwenye meli? Maana ile ya kwanza ilikuwa mwenye meli akigonga bandari. Je, atawajibika? Ndiyo, atawajibika. Lakini je, akiumia mwenye meli atalipwa? Naomba niseme tena kwamba sheria za nje pia zilizowekwa ni kwamba mwenye meli hatalipwa hata kama mwenyeji wa Tanzania aliipokea. Ninayo hapa publication moja kutoka Port Reform Toolkit, Port Reform Toolkit inasema hivi: if a port authority carries out marine services such as pilotage, towage, or other related activities, for example, vessel trafficking or radar services, liability for the effect of default, negligence, or other wrongful act should be limited as much as possible. Therefore, the law might contain a clause outlining such a limitation. Example of such a clause are: notwithstanding the grant of any public license, the port authority shall not be liable in any circumstances for any injury, loss, damage, or cost sustained by any person as a result of any default or omission of any public license or any agent or employee of the licensee. Lakini pia huyu alichosema ni kwamba bandari lazima ziweze kulimit liability as much as possible kwa uharibifu ambao utatokea kwa mwenye meli, hata kama mwenyeji wa bandari ameenda kuipokea. Bila hivyo bandari zitapata hasara sana. Na lengo ni nini? Ni kwa ajili, narudia tena, sheria nyingi huwa zinatungwa ili kuprotect public interest, kulinda maslahi mapana ya nchi, kulinda maslahi za kwa namna yoyote kwa ajili ya taifa hilo. Kwa hiyo Tonga Port Authority Act 1998 inasema hivi, the government stroke the authority or any employee shall not be liable for any civil proceedings for any damage done Or any loss suffered as a result of any act or omission of the part of a licensed pilot under this part while acting as a pilot of a ship. Sema bandari haitakuwa liable. Hii ni Tonga Port Authority. Nje huko, sio Tanzania. Cha msingi hapa tunaangalia tuone kama bandari ya Dar es Salaam inaposimamia hiyo sheria ya kumwajibisha aliyeharibikiwa na meli, yani kuto kumlipa chochote aliyeharibikiwa na meli kwa uzembe wa mtu wetu aliyepanda kumpokea mwenye meli, lakini pia kumwajibisha endapo taharibu miundombinu yetu, kama hivi vitu vinafanana na sheria za nje. Lengo sio kuiga wanayofanya nje, lakini tuone kwamba je, Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam inaonea watu au ndivyo ilivyo huko duniani. Ni muhimu tufanye hayo, twende pole pole, yani twende pole pole kabla ya kuifumua fumua mikataba hiyo na kuiweka sawa sawa, tuone kama yuko sahihi au vipi. Tuanze kwanza na haya mambo ya operations kwanza, baadaye tutaona jinsi ambavyo migodi ipo ndani, tutajipima Watanzania tunaendaje. Sasa ngoja tuone Watanzania na ndugu zetu wa Kenya, ndugu zetu wa Kenya, Kenya Ports Authority Act ya mwaka 2012 imeeleza mambo mengi. Tutaona hapa inaeleza vitu gani. Lakini hii niliyoishika hapa ni Port Act, the Ports Act 2004, mwaka 2004. Ni ya zamani sana, ni ya zamani sana sana sana, ina vitu vingi humu ndani, inabidi kubadilishwa vingi kwa sababu inaongelea kwamba Port State Control hapa atakayewajibika ni Sumatra, lakini Sumatra ishapita zamani. Naendelea hapa kuongea kwamba kukiwa na shida fulani kwenye safety, basi tutaangalia ile Merchant Act, Merchant Shipping Act kutoka kwa Sumatra, lakini Sumatra ishapita zamani. Kuna sehemu fulani humo inaongelea kuhusu majukumu ya port manager, lakini haijaeleza kuhusu majukumu ya port director, kwa sababu sasa hivi tuna port director. Utaona kuna sehemu majukumu ya port manager yalikuwa ni majukumu ni ya port director kwa sasa hivi, lakini hamna humu unaposema port director. Inatakiwa waheshimiwa wabunge, hii Port Act ya 2004 vifungu vingi vifumuliwe, lakini mlifanya kazi nzuri sana mwaka 2004, nawapongeza sana. Sasa naomba niseme hivi kwamba narudia tena kwamba hizi sheria zinazohusiana na port operations, nimesema leo tunaongelea tu marine operations, basi marine operations peke yake. Naongea kitu gani? Anasema kwamba anaongelea habari za liability, liability, limitation of liability, kwamba bandari haitawajibika. Ukiangalia section 63 number 5, hii Port Act ya Dar es Salaam sasa wanasimamia wapi? Dar es Salaam tuna Port Act. Wanasema hivi kwamba the master, owner, or agent of a ship navigating under circumstances in which pilotage is compulsory shall be answerable for any loss or damage caused by a ship or by any fault of the navigation of the ship in the same manner as if pilotage were not compulsory. Yale yale ya Tonga, yale yale ya Walesi, yale yale ya Uingereza kule kule United Kingdom, Pilotage Act ya 1913 na 1987 zinaposema, na hii inasema, yani mwenye meli akisababisha uharibifu wowote bandarini atawajibika vile vile kana kwamba yeye hakufanya nini, yani atawajibika kana kwamba hakukuwa na mtu mle ndani. Hii haisemwi ili kumkandamiza mwenye meli, lakini inasema kwa sababu inamtaka mwenye meli afanye kitu fulani ambacho nitawaambia baadaye. Nitawaambia baadaye kuna kitu gani.
Sasa basi, serikali huwa inafanya nini? Ha? Serikali huwa inafanya nini? Labda nirudi, kuna wakati mwingine unaona kabisa kwamba meli imekaa pale bandarini muda mrefu, muda mrefu, na aliyesababisha meli ikae pale muda mrefu ni nani? Bandari mwenyewe. Labda alishindwa kuandaa vitu vyake mapema, meli ikakaa pale muda mrefu imetulia. Wakati mwingine meli inaweza ikawa imekaa muda mrefu bandarini ikasababisha demurrage. Maana yake meli imekaa muda mrefu wakati bandari haijajiandaa. Kwa hiyo mwenye meli anataka kulipwa. Sasa kwa kawaida inabidi mwenye meli alipiwe. Je, alipwe afidiwe? Je, atafidiwa? Bandari kwa nini huwa hailipi? Ni sheria ipo ku protect public interest. Inasema hivi, hii ni Port Act, Kenya Ports Authority, yani Kenya Ports Authority Act ya 2012, 2012 inasema hivi: liability for demurrage. The authority shall not be liable for any demurrage which may occur or be due on any ship, howsoever such demurrage may have been caused. Kwa namna yoyote ile demurrage imekuwa caused namna gani, hapo bandari haitaweza kuhusika, haitaweza kuhusika. Narudia tena, si kwamba bandari ina ugomvi na wenye meli, ile wenye meli wanakumbushwa wafanye kitu fulani hivi, wanakumbushwa wafanye kitu fulani hivi wenye meli, sio kama watu wabaya. Sasa kwa kawaida kabisa, hizi sheria za bandari katika dunia nzima, sio tu Tanzania, eh? Katika dunia nzima, nitatoa exception moja tu, exception moja tu huko mbele, huwa zina limit liability. Limit liability. Nitakwambia maana ya kulimit liability. Maana yake bandari inaweza ika exclude liability, yani sheria zinaruhusu mtu kujitoa kabisa kwenye uwajibikaji, lakini pia sheria hizo hizo zinatungwa ili kuweza, kama ukikubali basi uweze kulipa kiasi kidogo sana ambacho ni fixed. So under very special case, mikataba yote hizo sheria zote nilizokuambia za nchi nyingine huko including Tanzania, nimekusomea hapa Port Act ya mwaka 2004 ya Tanzania inavyo exclude liability, kujitoa kabisa. Lakini sasa limitation of liability maana yake wanaeleza wao watakuwa wanawajibika kwenye malipo yasiyozidi kiasi gani kama wakiwa wameamua kukubali. Naomba nisome hapa sasa. Kuna section 82. Hii part ngapi? Part 14, liability of the authority. Maana yake liability ya authority Tanzania kwa bandari zetu za Tanzania inakuwaje? Kwa sababu nimeona tuende sawasawa, isitokee siku tukasema kwamba ehe, sasa wenye meli wameanza kuteswa kwa sababu fulani, sababu gani, sababu gani, sababu fulani ambazo utaweza kuzisema huko mbele. Hapana, yalikuwepo tangu zamani, sivyo ilivyo. Neno inasema hivi hapa, hii sheria inasema hivi, inasema notwithstanding the grant of any license or the conclusion of the concession agreement, the authority shall not be liable in any circumstances for any injury, loss, damage, or cost sustained by any person as a result of default, comma, negligence, or breach, or other wrongful act or omission of any licensee or any concessionaire or any agent or employee of a licensee or concessionaire. 83(1) inasema the authority Shall not where without its actual fault or privity be liable for any loss, damage or destruction caused to any vessel or any goods or other things whatsoever on board any vessel beyond an aggregate amount not exceeding in the currency of Tanzania the equivalent of SDR 1000 units of accounts for each ton of the vessel's tonnage. Sasa ndugu mtazamaji, naye niangalie nawe mdau, sheria, wanasheria wanasema ignorance of the law is not a defense. Yaani kutokujua sheria hakutaweza kukusaidia wewe kuweza kukwepa uwajibikaji. Port Act hii kwa mfano ya TPA, the Ports Act ya mwaka 2004 haipo kwa ajili ya wabunge, haipo kwa ajili ya wafanyakazi wa bandari, haipo kwa ajili sijui ya serikali, ipo kwa ajili ya wadau wote pamoja na mtu yoyote ambaye anaweza kumiliki chombo baharini kutokana na hii marine operations ambayo tumeanza leo. Hii inabidi kila mtu awe nayo. Wanasheria wapo kwa ajili ya kuinterpret vitu ambavyo ni vigumu sasa tuvijui, lakini inabidi tuifahamu wewe kama uko kwenye international trade. Sasa bandari wanasema endapo watakubali kuwajibika, watakubali kuwajibika kwa sehemu ndogo ambayo ni fixed. Unaweza kushangaa labda kitu cha mamilioni ya pesa unaambiwa kwamba wao watawajibika kulipa dola 1000 au dola 5000. Kwa nini wanafanya hivyo? Naomba tuendelee mbele kidogo kwamba pamoja na kwamba bandari hizi zimeweza ku exclude liability, yani kujitoa kabisa au kulimit liability, lakini pia inabidi kuwa na mazingira. Wakati mwingine huwa kunakuwa na kitu kinaitwa contributory negligence, yani kuna wakati kunakuwa na uzembe ambao umefanywa na watu wote. Si kwamba sheria hizi zinazo limit liability kwenye port operations au ku exclude kabisa liability, si kwamba zitamfanya bandari asiwe liable, yani asiwajibishwe hata mahali ambapo kuna vitu fulani yeye hajavitimiza upande wake. Kuna wakati mwingine, yani ili sheria hiyo iweze kuwa safi, iwe friendly, inatakiwa bandari iweze kufanya majukumu yake. Kwa mfano, kuna sehemu zinaonyesha kwamba uzembe unatokea pande zote. Ikithibitika kwamba kuna uzembe wa pande zote mbili, basi huo upande uzembe wa pande zote mbili utafanya wote walipe, wote wajibike, wote wajibike. Ha? Kuna kesi moja hapa, hii kesi inaitwa The Towerfield ya mwaka 1941. Katika kesi hii ni UK, ilikuwa ni UK ambapo meli ilikuwa inasogea bandarini mwaka 1941. Akatoka pilot wa bandari ambaye ni mwenyeji kwenda kuipokea meli, lakini ikiwa karibia kufika ikanasa kwenye tope. Ilinasa, maana yake kuna uzembe pale ulifanyika. Ilinasa kwenye tope. Iliponasa kwenye tope, kama kawaida unajua kwamba sheria iliyowekwa ku protect public interest au national interest inasema kwamba bandari haitawajibika hata kama kuna mgeni mle mwenyeji ameingia kwenye meli kuisogeza meli iingie bandarini kwamba karibu mgeni wetu, akikosea kumwelekeza, ukiwa na uzembe, bandari haitawajibika kumsaidia kwenye matengenezo au kumfidia. Kweli ndivyo ilivyo, ilitokea hivyo wakati huo meli ilizama. Lakini kwa nini ilizama? Ilizama kwa sababu bandari ilikuwa haijafanya dredging. Kulikuwa na tope la muda mrefu kwenye bandari ile. Bandari ilikuwa haijafanya dredging, haijafanya sababu za yani haikuchukua initiative za kuweza kulitoa lile tope. Kwa hiyo meli ikazama. Kwa hiyo meli ilizama Pale kwenye tope sio kwa sababu ya labda mwenye meli alikuwa namna gani. Ni kweli huyu mwenye meli alikuwa anakwenda vizuri na mwenyeji wake wanasaidiana, lakini ilizama kwenye tope kwa sababu ya uzembe wa bandari. Ilikuwa haijafanya dredging, haikutoa lile tope kwenye ile bandari, mara ilikuwa ni la muda mrefu. Kwa hiyo waliangalia sheria ya mwaka 1913 kuona kama inaweza ikamlinda ile Pilotage Act 1913, kama inaweza kumlinda huyu captain wa meli, kumlinda mwenye meli, lakini wakaona yes, ni kweli haimlindi kwa sababu ile inasema kwamba atakuwa liable, lakini ikaangalia, je, atakuwa liable moja kwa moja? Akaona hapana, kwamba hawezi kuwa liable moja kwa moja kwa sababu hata bandari ilikuwa na uzembe pia, na bandari na yenyewe ilikuwa imeruhusu matope yakae kwenye bahari ile kwa muda mrefu bila kufanya dredging. Kwa hiyo pale ikazaa contributory negligence. Hii inaitwa the Towerfield mwaka 1941. Sasa basi, narudia tena, hata kama bandari walichangiana, yani uzembe, kwamba bandari watamlipa gharama nusu mwenye meli kwa sababu ile meli ilikuwa imefanya nini? Ilikuwa imeumizwa kutokana na uzembe pia wa bandari. Lakini narudi pale pale kwenye limitation of liability, lazima sheria ile itakuwa imesema ikionekana bandari na makosa haitaweza kulipa zaidi ya kiasi kile ambacho kimesemwa kwenye sheria. Kama Tanzania ilivyosema pale kwamba SDR ngapi? 1000 kwa conversion ya currency ya Tanzanian shillings. Kwa hiyo nini maana ya kulimit liability? Ili hela isipotee nyingi kwa taifa. Lakini wakati huo huo ni kwamba wanakukumbusha nini wewe wanayekwambia kwamba hawataweza kuwajibika kulipa zaidi ya kiwango fulani? Maana yake kiasi kilichobaki wewe dai kwa insurer wako. Kama ship owners, najua kwamba wana insurer ya hull and machinery kutoka kwa nani? Kwa Lloyds of London. Lakini pia kama ni wameweza kuharibu muundombinu wa third party wa mtu mwingine kama gati hivi, kuna P&I Club. Kwa hiyo ship owner unahimizwa, au wewe mwenye chombo chako unahimizwa kwamba chombo chako kiwe insured na hull and machinery, kwenye hull and machinery policy, ambapo mainsurer duniani wapo mbalimbali, mmojawapo ni Lloyds of London. Lakini pia kwa ajili ya kujiepusha na kufanya madhara kwa mtu mwingine watatu, P&I Club ipo pia, maana kile kiasi ambacho kimebaki wewe unadai milioni 500, lakini bandari wakasema wao limitation of liability, wao wanalipa mwisho milioni 50. Kwa hiyo hizo 450 hizo utadai kwa insurer wako. Sasa ndugu Mtanzania na wewe mwenzangu mwingine mdau uliokuwa unalalamika sana kwamba ni kwa nini bandari wanakung'ang'ania ulipe hata kama ndani na pilot ni compulsory pilotage. Sio kwamba watu tu wameamua, dunia imekaa kuona lazima ilinde maslahi ya taifa kwa kuweka sheria ambazo ni rafiki kwa ajili ya taifa. Na lakini naomba niseme kwamba pamoja na hayo yote, kuna nchi moja ambayo wamekubali kwamba meli inapokuja, endapo itakuwa ni uzembe wa bandari, bandari inalipa. Kuna sheria nchi fulani imeruhusu. Endapo itakuwa ni uzembe wa captain wa meli, atalipa yeye. Endapo itakuwa ni uzembe wa bandari au employee wa bandari au mwajiriwa wa bandari kasababisha uzembe kwenye meli, basi bandari italipa. Basi hiyo sehemu ambayo wamekubali liability, hiyo ni Panama. Panama wao hawana shida. Kwa hiyo kule Panama kuna mfereji wa Panama au Panama Canal. Kwa hiyo ukienda Panama Canal kuna napita pale, wao wanasema kabisa kama bandari ana makosa itawajibika bandari, lakini kama ana makosa mwenye meli atawajibika yeye. Suez Canal wao wako sawa na sheria zingine kama Port Act ya TPA, Port Act ya Ulaya huko na nchi mbalimbali. Ndugu Mtanzania, mdau, mwanafunzi, lecturer, mmiliki wa vyombo, yeyote ambaye unanisikiza siku ya leo, bandari yetu inafanya kazi vizuri. Yaani kwenye eneo hilo La Port Act iliwekwa kwa misingi ya kimataifa, kwa misingi ya kimataifa. Ndio bunge lilitunga, lakini bunge lilijitahidi sana kufanya domestication ya vitu vingi sana ambavyo wanafanya wenzetu. Nimesema ni Panama peke yake ndio wanaosema akiwajibika, akifanya kazi bandari, akikosea bandari atawajibika yeye, akikosea mwenye meli. Lengo ni kwamba wako watu ambao huwa wanachukua advantage kwamba ukienda kule unakubali liability, hata kama ni kwa tricks wanaweza kufanya hivyo. Lakini nimekupa umuhimu wa wewe mwenye chombo kuinsure kwa P&I Club kwa ajili ya third party liability insurance, lakini pia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hull and machinery, ili ukienda sehemu kuna shida wakakulipa kidogo, compensate sehemu zingine. Nimeona tujadili haya kwa sababu naona ndani ya mwezi huu sehemu kubwa iliyochukua kasi ni ya mikataba ya bandari. Siwezi kusema zaidi ni ya nini, lakini mimi nipo kwenye sheria za operations kwa sababu inawezekana tukaona kwamba kuna sheria labda hazitufanyi kuwa na amani, lakini kumbe zipo zingine tena za operations za utendaji wa kazi zikaja kusumbua kwa sababu labda ya kutokuelewa kwetu au zikabadilishwa kwa namna fulani. Lakini naomba tu niseme kwamba Port Act ya mwaka 2004, waheshimiwa mnaohusika na kubadilisha, kufanya amendment hii imepitwa na wakati. Kweli ina vitu vingi ambavyo ni vizuri, vingi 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 vingi, lakini bado tunasema SUMATRA humu ndani ndio Port State Control, yeye ni atakuwa kama ni Port State Control. Sasa sio yeye kwa sasa, na TASAC sio SUMATRA tena. Kuna sehemu nyingi zinasema American Shipping Act ndani ya SUMATRA, lakini sasa hivi iko ndani ya TASAC. Kwa hiyo kuna mambo mengi tu humu inabidi yabadilishwe. Tunawapa kazi waheshimiwa wabunge wakafanya marekebisho haya, lakini yasiwe tena ni kwa ile saa moja, sio siku mbili au dakika tatu. Hapana, mambo ya kitaalamu haya. Kwa hiyo tutaendelea tena na sheria za operations, legal aspect of port operations. Asante ndugu Mtanzania, ni mimi Julius Nguhulla. Unaruhusiwa kuchangia. Mimi nimeibua mjadala kwenye utendaji wa kazi kwamba sehemu ambayo Dar es Salaam imefanya kazi vizuri lazima tuwapongeze, na wanaoweza kufanya kazi vizuri Dar es Salaam wapo vizuri, wataalamu wapo na watumike kikweli kweli, kwa sababu nchi ni yetu wote. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.
Hii ni Nguhulla TV. Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies, and businessmen in shipping. Nguhulla TV.